Ujumbe wangu wa leo sana sana utajikita katika Mungu kubariki vyanzo vyako vya baraka. Kubariki vyanzo vya baraka. Kwa sababu kama vyanzo vyako vya baraka havijabarikiwa, kutakuwa na struggle, kutakuwa na kung'ang'ana sana katika mambo unayofanya. Lakini Mungu akibariki vyanzo vya baraka yako, utajikuta mambo yanakuwa mepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu vikubwa ambavyo nimekuja kuona ni kwamba watu wengi tuna tafasiri nyingi, tunaweza tukaita, wengine tunaita ni laana za ukoo, wengine wanaita kulogwa, wengine wanaweza kusema mikosi. Lakini zaidi ninaona ni kwamba chanzo chako cha baraka kama hakiko sawa, utakuwa na tafasiri ya mambo mengi ambayo yanakusumbua katika moyo wako. Na leo Mungu amenipa ujumbe kwamba Mungu anaenda kubariki vyanzo vya baraka yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende katika kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo nitasoma sura ya 3 mpaka nitaanzia mstari wa 17. Kitabu cha Mwanzo nitaanzia sura ya 3 nitaanzia mstari wa 17. Inasema, akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Inasema kwa uchungu, sio kwa furaha, kwa uchungu utakula. Anasema kwamba michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma tena katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2, nitaanzia mstari wa 16. Inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hiyo ndio ilikuwa message ya kwanza. Anaambiwa Adam kwamba siku utakapokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya utafanya nini? Utakufa hakika. Ilikuwa ni message kwamba Mungu amembariki Adam na amebariki vyanzo vya baraka yake, lakini pamoja na kumbariki kulikuwa na maelekezo ya kuishi. Kuna maelekezo ya utii, kwamba ili kusudi baraka iendelee lazima utii, lazima ufate taratibu. Kuna mtu ananielewa? Lazima ufate maelekezo. Tena imesema kwamba usile wala usiguse, siku utakapofanya hivyo utakufa hakika. Inasema utakufa, utakufa hakika. Utakufa hakika. Si swala ambalo Mungu alikuwa na maswali nalo kwamba utakufa hakika. Okay, Adam alipewa maelekezo yale na Mungu. Alipewa maelekezo yale na Mungu kwamba udumu katika baraka, mambo kadha wa kadha haya usifanye. Si swala la mjadala, ni swala la maelekezo. Katika ile Biblia ya Kiingereza inasema and God commanded them. Ina maana Mungu aliwapa amri, hakuhitaji mjadala kwamba mambo haya usiyafanye. Siku ukiyafanya maana yake utafanya nini? Utakufa. Na tukiendelea kwenye Biblia inasema kwamba nyoka alikuwa ni mnyama mwerevu kuliko wanyama wote katika bustani ya Eden. Maana yake ni nini? Katika nyoka shetani alitumia ule mwili na akaja kuzungumza na Hawa, au ni Hawa, Eva, sawa? Akamuuliza eti Mungu amesema msile matunda yote, kwa sababu hakuwa na information za kutosha, alikuwa anatafuta ajue ni wapi Mungu amewazuia. Anasema Mungu amesema msile matunda yote ya mti ya bustani ya Eden, na walikuwa wakiendelea kula na yeye alikuwa akiona wanakula, lakini alikuwa hajajua ni kitu gani wamezuiwa, ni kitu gani Mungu amesema wasifanye. Na ndipo mwanamke akasema hapana, tunaruhusiwa kula matunda yote isipokuwa mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya, na tumeambiwa kwamba tusiyaguse wala tusiale. Lakini hata hivyo Mungu hakumwagiza Hawa, alimwagiza Adam. Alimwagiza nani? Adam. Kwamba usile. Ina maana sheria ile ilikuwa inamhusu nani? Ilikuwa inamhusu Adam. Lakini shetani akaona kwamba ili kusudi amfikie Adam, ilibidi apitie kwa mtu ambaye hana maelekezo. Kuna mtu ananielewa lakini? Na ndio maana wito wako unabaki kuwa ni wito wako. Wito wako hauchangamani na wito wa watu wengine. Maelekezo aliyokupa Mungu baki nayo ya kwako. Kama kuna watu wamepewa maelekezo mengine katika wito wao, na wenyewe wana maelekezo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana akazungumza na Hawa, akatoa siri. Akamwambia hapana, mtakapokula mtajua mema na mabaya. Ni kweli, kwa sababu hawakuumbwa kujua mema na mabaya. Utakapojua mema na mabaya utakuwa ni mtu wa nia mbili. Utataka kutenda mambo ya nia hizi mbili. Na Mungu anasema hapendezwi na mtu mwenye nia mbili. Mungu alitaka tujue mema peke yake, hakutaka tujue mabaya. Tuliumbwa kwa ajili ya mema, hatukuumbwa kwa ajili ya mabaya. Tuliumbwa kwa ajili ya kutenda mema na sio kwa sababu ya kutenda nini? Ya kutenda dhambi. Ni walipokula, inasema kwamba mwanamke alipoona kwamba lile tunda linapendeza kwa macho, linatamanika kwa maarifa na chakula, alichuma akala. Lakini Biblia haituambii kwamba baada ya kula mwanamke alifumbuliwa macho. Hapana. Inasema baada ya kula akampa na nani? Akampa na mumewe. Na maana alilipeleka kwenye sheria ambayo Mungu alisema. Baada ya mumewe kula, inasema ndipo akafunguliwa nini? Macho. Maana yake Adamu asingekula, ile sheria isingefanya kazi. Kuna mtu ananielewa? Lakini ina maana Adam bado angeweza kumdeliver mkewe kwa sababu alikuwa hajara. Kuna mtu ananielewa? Walipokula inasema wakafumbuliwa nini? Macho. Wakajijua kwamba wa uchi. Swala si kwamba hawakuwa uchi, wakajijua. Wakajielewa, kumbe tuko nini? Tuko uchi. Ndio wakaanza kujificha. Na Mungu alipokuja hakuwaita wote, alimuita Adam. Anamuuliza Adam, uko wapi? Hakuita Adam na Hawa, aliita Adam. Alikuwa anatafuta mtu ambaye amemkabidhi majukumu yale. Alimuita Adam, uko wapi? Hakusema mko wapi. Alimuuliza uko wapi? Akasema mimi nimejificha kwa sababu niko uchi. Anamwambia ni nani aliyekuambia wewe uko uchi? Nani amekwambia? Hajasema kwamba ni nani amekuambieni, anasema ni nani amekuambia uko uchi? Akasema mwanamke uliyenipa kanipa tunda nimekula. Akaanza kutupa mpira. Na watu wengi wakianguka katika jambo lolote wanasema nilijaribiwa. Isingekuwa kujaribiwa nisingeanguka. Hapana, unatakiwa kubeba majukumu yako mwenyewe. Kama umekosea basi mwambie Mungu nisamehe, usitafute njia ya kudivert. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu nisamehe, nimekukosea. Lakini useme kwamba isingekuwa fulani nisingetukana, isingekuwa kaka yule nisingeanguka, asingekuwa dada yule nisingeanguka. Ukishaanguka umeanguka, unatakiwa kumwambia Mungu nisamehe kwa sababu nimetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo Mungu sasa akaanza kutoa laana. Nazungumza leo kwamba lazima chanzo chako cha baraka kiwe kimebarikiwa, na kama hakijabarikiwa ni ngumu kusonga mahali unapotaka kusonga. Mungu akaanza kutoa laana, akasema wewe nyoka umelaaniwa kuliko hayawani wote, kwa sababu kwa tumbo utakwenda utakula mavumbi. Alipokuja kwa mwanamke akasema nitakuzidishia uchungu wako wa kuzaa. Na Mungu alisema nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nini? Wa nyoka. Maana yake Adam tayari ameshakuwa excluded, kwamba Adam umepoteza mamlaka yako, maana wewe sitashughulika na wewe tena, maana hata uzao hautatoka kwako, utatoka kwa mwanamke. Kuna mtu ananielewa? Lakini ina maana mwanamke hakuingia kwenye lawama kwa sababu yeye hakuwa na majukumu yale, hakupewa. Aliyepewa ni mwanaume. Kwa mwanamke akapewa jukumu la kuleta ukombozi katika kipindi kile, kwamba nitaweka uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke na sio uzao wa mwanaume. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mungu akaanza kupanga mkakati pale pale. Ninamshukuru Mungu, hata kama mtu akianguka, ukombozi wa mwanadamu unaanzia kwenye anguko mahala ameanguka. Mungu hachukui muda kwa sababu ya kukuokoa. Mungu hachukui muda kukutoa mahala ulipo. Saa unapoanguka Mungu anakuja na plan B ya kukutoa mahala ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile ile Mungu anafanya jambo la kukutoa mahala ulipo. Alipofika kwa mwanaume akasema, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Mungu anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza ukisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Maana yake nini? Ili kusudi mwanadamu afe, Lazima chanzo, sababu ya kuishi kwake lazima iuawe, kwa sababu chakula kinatoka kwenye ardhi, maji yanatoka kwenye ardhi, nguo unazovaa zinatoka kwenye ardhi, kitanda unacholalia kinatoka kwenye ardhi, hata nyumba unayolala inatoka kwenye nini? Ina maana Mungu alilaani chanzo. He cursed the source of your provision. Alilaani chanzo cha wewe cha mapato, kwamba ili kusudi ufe ni lazima chanzo ambacho kinakufanya wewe uishi lazima kilaaniwe. Kwa Mungu hakutaka kumlaani mwanadamu, alilaani chanzo. Kwa Mungu akalaani chanzo cha mwanadamu. Swala la kufa lilihitaji muda. Biblia inasema walikaa miaka 900, lakini walifanya nini? Walikufa kwa sababu chakula alichokuwa anaingiza kwa mwili kisingeweza kusustain, kisingeweza kuweka madini ya kutosha ya kumfanya awe. Ndio maana watu wakaanza kuzeeka. Kwa sababu gani? Mwili haufanywi upya kwa sababu unachokula kimelaaniwa. Mahangaiko ya watu wengi ni kwamba vyanzo vyao vya baraka zao kuna laana. Na ndio maana unakuta kwamba mtu anafanya kazi kwa bidii, anapambana, lakini hakuna ongezeko. Kile unachokipata kinakwambia lazima tupungue, kwa sababu chanzo kimefanya nini? Chanzo kimelaaniwa. Unakuta kwenye ukoo watu wanapambana, watu wanasoma, wanaweka mpaka kwenye miguu kwenye maji, lakini they are not moving. Wanapambana kweli kweli, kwa sababu ukiangalia mahala ambapo vyanzo, mahala wanatoka pana shida. Hata kama wangepambana namna gani, bado kuna mahala anaitwa, bado kuna mahala ardhi inasema hapana, hutakiwi kuongezeka. Na ndio maana unajikuta kwamba kwa nini hata kanisani tuna struggle. Tuko kanisani lakini sababu ya mafanikio yetu haiko sawa. Sababu ya kazi unayoifanya na watu ulioungamanikana nao bado hawako sawa. Unajikuta kila siku una struggle. Ukienda kulala una mawazo ya kufanikiwa, lakini kila unalofanya unarudi chini. Kwa sababu gani? Pana neno mahala sehemu nasema kwamba sababu ya baraka yako haiko sawa. Na Mungu amenipa leo ujumbe kwamba leo tunaenda kurekebisha sababu ya baraka yako. Mahala ambapo hapako sawa lazima pawe sawa katika jina la Yesu. Kwamba Mungu alipolaani sababu hakumlaani mwanadamu. Sawa? Na ndio maana nasema kwamba ukiweka bidii utapata vitu kwa ajili ya kula ukisubiri kufa. Usife na njaa. Umeelewa? Lakini ukiweka bidii, ukilima sana, ukifanya biashara utapata hela kwenda kununua mboga. Lakini hutapata hela ya kuweka akiba. You'll be ending meat every day. Utakuwa ni mtu wa kuwa na hela ya leo, kesho hujui utakula nini. Ukinunua mchele leo, kesho hujui pesa ya mchele unatoa wapi. Ukiondoka asubuhi uko frustrated. Umelipa kodi ya miezi mitatu lakini hujui miezi mitatu unalipaje. Ina maana unakuwa ni mtu ambaye uko depressed, uko na stress, ni kila siku unahangaika. Haiwezekani ukakaa ukasema leo nina akiba ya kula miezi mitatu. Haiwezekani. Ukitoa pesa imekwisha. Weka bidii, unakula kwa jasho, unakula kwa uchungu, kwa sababu ya chanzo hakiko sawa. Kuna mtu ananielewa? Lakini ukiweka bidii utapata. Lakini kuna pointi nyingine ya pili, kwamba Mungu alipolaani chanzo cha ardhi, chanzo cha mapato, chanzo cha provision ya mwanadamu, maisha yaliendelea. Yaliendelea. Ikafika mahala Adamu akazaa watoto hawa wawili. Wa kwanza alikuwa ni Kaini na nani? Na Habili. Inasema kwamba Kaini alikuwa ni mkulima. Yeye kazi yake ilikuwa analima mazao, ameweka bidii na alileta sadaka mbele ya Mungu. Mungu hakuzikubali. Kwa sababu gani? Ardhi ilikuwa imefanya nini? Imelaaniwa, na sadaka ile inatoka katika sehemu ambayo imefanya nini? Imelaaniwa. Lakini Habili alileta wanyama, alileta wanyama. Na ukumbuke kwamba mnyama ndio ilikuwa sababu ya kuishi kwa Adam, kwa sababu alichinjwa akatolewa kafara na damu ikamwagika. Maana yake mnyama alikuwa hajamkosea Mungu. Mnyama alikuwa ni safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa Mungu bora apokee mnyama kuliko mwanadamu. Ndio maana alichinjwa mnyama, damu ikamwagika, ili kusudi kuwafanya Adam na Hawa waendelee kuishi. Na Habili alipotoa sadaka, ina maana alikuwa anatoa sadaka kwa familia nzima, ndio maana alikukubalika. Si kana kwamba Mungu alimchukia Kaini, lakini sababu ya sadaka ya Kaini haikuwa sawa. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananielewa?
Sababu ya sadaka haikuwa sawa. Mungu amelaani ardhi, unamletea mchele, unamletea mpunga. Hapana, Mungu alitaka mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama alimchukia, kama angebadilisha akauza mchele akaenda kununua kondoo akaja kutoa, Mungu akemkubali. Ndio maana anasema kwamba ukitenda vema utakubalika. Maana yake ukichagua sadaka ambayo iko sawa utakubalika, lakini sio sadaka ambayo inatoka mahala ambapo si sahihi. Ikafika mahala Kaini akawa na wivu, akaamua kumuua ndugu yake. Baada ya kumuua, Mungu akasema, umefanya nini? Umefanya nini Kaini? Umefanya nini? Anamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Akasema, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, nasikia sauti ya damu inafanya nini? Inapiga makelele, inalia. Umefanya nini? Akasema, sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Nisikilize vizuri. Mungu alilaani ardhi kwanza, hakumlaani mwanadamu. Lakini Kaini akafanya jambo la yeye kulaaniwa kwenye nini? Kwenye ardhi. Maana yake ardhi imelaaniwa na Kaini amelaaniwa. Hapa ndo nataka niweke msisitizo zaidi. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako, kwa mkono wako. Anasema utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani utakapoilima. Adamu alikuwa akilima inampa mazao, lakini sasa tunaona kwamba Kaini amelaaniwa yeye katika ardhi na ardhi imelaaniwa, wanakutana wote wanalaana, hawawezi kuzalisha jambo lolote. Mungu amesema kwamba Adamu, wewe ukilima utapata mazao kwa sababu hujalaaniwa katika ardhi, ila ardhi peke yake ndio imefanya nini? Imelaaniwa kwa ajili yako. Utakapolima itakupa. Lakini Kaini anaambiwa kwa sababu wewe umelaaniwa katika ardhi, utakapoilima haitakupa nini? Mazao, kwa sababu mkono wako umetenda jambo la wewe kulaaniwa. Kwamba umetenda jambo ambalo limezuiwa na Mungu, ambalo Mungu amekataa, amesema usiue. Mungu amesema usizini. Mungu amesema usifanye nini? Usizini. Kwa sababu umezini, kwa sababu umefanya hivyo, umelaaniwa wewe katika ardhi. Utakapofanya biashara hutapata faida. Shika, mtu ananielewa? Jambo la kwanza, ardhi haiwezi kukombolewa. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 inasema nikaona nchi mpya na mbingu mpya vikishuka, maana hii haiwezi kukombolewa. Ili kusudi ufaidike wewe katika ardhi hii, unatakiwa usifanye jambo la kukufanya wewe ulaaniwe katika nini? Katika ardhi. Usifanye jambo ambalo Mungu amekataa, ambalo Mungu amezuia, usilifanye. Ina maana yake ukilifanya, maana yake unakuwa unalaaniwa katika ardhi. Na ukilaaniwa katika ardhi, maana yake chochote utakachofanya hakiwezi kukupa majibu. Inasema utakapolima haiwezi kukupa mazao. Utakapofanya biashara haiwezi kununulika. Utakapofanya jambo lolote haliwezi kuongezeka, kwa sababu mkono wako umefanya jambo lililozuiwa na Mungu. Na ndio maana katika kanisa tunajikuta kwamba kuna mambo hayaendi sawa, kwa sababu mikono yetu na miguu yetu inaingia katika sababu kufanya mambo ambayo Mungu ameyakataza. Na kama ameyakataza, ile laana ya Kaini inaingia ndani ya watu. Ina maana chochote unachokifanya kinakuwa hakitoi matunda. Chanzo cha baraka yako kimelaaniwa na wewe umelaaniwa katika baraka yako, na ndio maana kuna struggle. Lakini Mungu amenipa ujumbe wa leo kwa sababu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Leo tunaenda kuomba kwa jina la Yesu. Tunaenda ku disconnect kila aina ya laana ambayo imejiungamanisha katika maisha yako, kila sababu, kila tendo ambalo limefanyika, ikiwa kwa mkono wako au mkono wa mababu au mkono wa rafiki yako ambao uliweka mkono ukafanya jambo likasababisha laana. Leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, lazima kuna mtu unaenda kutoka mahala ulipo katika jina la Yesu. Ndio maana kuna watu wana struggle. Nasema mwisho wa kustruggle, no more struggle in your life from today, kwamba hautahangaika tena kwa sababu pana jibu, kwa sababu pana damu ya Yesu Kristo. Nasema hutahangaika tena, hautahangaika tena. Leo ninaenda kushughulika na mzizi wa laana, ninaenda kushughulika na mzizi wa sababu. Kama kuna babu aliweka maagano katika familia yako, mnasuasua, leo pana damu ya Yesu Kristo, leo pana damu ya Yesu Kristo. Leo tunakwenda kwenye mzizi wa fitina. Sema kwa jina la Yesu Kristo, Leo hii kila sababu iliyoniweka katika laana, katika kunizuia, iliyonifanya niende pole pole, leo najitenganisha nayo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Shetani achilia baraka yangu, mapepo achilia baraka yangu, majini achilia baraka yangu, vibwengo achilia baraka yangu katika jina la Yesu Kristo. Mababu achilia baraka yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninataka kusonga kwenda mbele. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Mungu akafungue akili yako siku ya leo. Nasema Mungu afungue akili yako, ukawe mtu wa kwanza ukoo wako kuinua na kutoa mahala ulipo katika jina la Yesu Kristo. Nasema uwe mtu wa kwanza, uwe mtu wa kwanza. Sema kwa jina la Yesu, mimi ni mtu wa kwanza, ni mtu wa kwanza kuinua ukoo wangu, kuutoa mahala ulipo kwa jina la Yesu. Najitenga na kila sababu ya laana kwa baraka zangu. Ninatangaza baraka kwenye vyanzo vya baraka yangu, vyanzo vya ukoo wangu, vyanzo vya afya yangu, vyanzo vya matibabu yangu, vyanzo vya ndoa yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Sio kesho.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.